Amen. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Naomba Baba utangulie mbele yangu. Kwa Roho Mtakatifu naomba Baba utangulie mbele yangu. Ukaribu kila mipango ya Shetani katika jina la Yesu. Utamalaki na utawala unitumie, maana mimi ni chombo. Mwanzo na mwisho wa neno hili, naomba Baba uonekane. Naomba Kristo uonekane. Kwa aliyevunjika moyo uonekane. Kwa aliyefungwa sikutambue kama wewe ndio Kristo uonekane. Utende makubwa kwa sababu wewe ni Mungu. Nimefunga anga zote za Ibilisi na ninaomba Roho Mtakatifu atawale, anitumie mwanzo na mwisho katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kipindi hiki cha neno kutoka kitabu cha Kutoka sura ya kwanza. Tutasoma kuendelea mpaka mstari ambao ni wa 23. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko inasema, basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya: kila mtu pamoja na jamaa zake walikuja pamoja na Yakobo, Ruben na Simon na Lawi na Yuda na Isakari na Zabuloni na Benjamini na Dani na Naftali na Gadi na Aseri na wale watu wote waliotokana na uzao wa Yakobo walikuwa watu 70. Na huyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu hapo mwanzo. Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kisasi kile. Na wana wa Israeli walikuwa na usasi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi. Nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Basi akatokea mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita wao na wao, wasije wakasikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese na mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuweka akiba Pithoni na Ramesesi. Lakini kwa kadiri na ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Ndipo Wamisri wakaogopa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikiza wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa na machungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walivyowatumikiza kwa ukali. Kisa mfalme wa Misri akawaambia wakunga wa Waebrania, mnapo cha jina lake aliitwa Sifaeli, wa pili jina lake aliitwa Pua. Kasema, wakati mtakapo wasalisa wanawake wa Kiebrania na kuona kuwa ni mtoto wa kiume, basi muueni, bali ikiwa ni mtoto wa kike na aishi. Lakini hawa wakunga walikuwa wamcha Mungu, hawakufanya kama walivyoamuliwa na yule mfalme wa Misri, lakini wakahifadhi hai wale watoto wa kiume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wakunga na kuwauliza, kwa nini Kufanya jambo hili na la kuhifadhi watoto wa kiume wawe hai. Wakunga wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao huzaa kabla mkunga hajapata kufika. Basi Mungu akawatendea mema wale wakunga, nao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu wale wakunga walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake wote akisema, kila mtoto wa kiume atakayozaliwa mtupeni mtoni, na kila mtoto wa kike mtamuhifadhi hai. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kulingana na maandiko haya, neno la Bwana linasema kuhusu vizazi vile viliingia katika mji wa Misri. Waliingia wengi kwa sababu yule aliyetangulia kule alikuwa ni mtu wa baraka, na maandiko yamesema aliitwa nani? Yusufu. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usike neno hili litakusaidia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko imesema wao wakazidi kuwa wengi mahali pale, wakakaa wengi, lakini yule Yusufu akazeeka miaka yake ya kuishi duniani ikaisha, akakufa. Ndugu zake wakakufa. Na Biblia imesema alipokufa kuliinuka mfalme mwingine anaitwa Farao katika mji wa Misri, ambao huyu maandiko imesema hakumjua nani? Yusufu. Kwa hivyo wale watu ambao walikuwa pamoja na Yusufu walikuwa ni wengi mno, maana mtangulizi wao alikuwa ni mtu wa baraka. Kwa hivyo ile kisasi, ule ufalme mpya, au kuwa unajua ile kisasi, au kujua wale wa Misri. Bwana asifiwe. Yaani hawakujulikana wale wa Israeli kwa sababu yule aliyewajua ametoka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu mfalme mpya aliwatesa. Aliwatesa sana, na akasema hao watu wameenea sana na ni wageni katika nchi yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakaambiana tutumie akili ili kuzuia wasiendelee. Biblia imesema wakaambiana sasa wafanyizwe kazi ngumu, kazi ya chokaa, kazi ya samba, kazi ya ujenzi. Wakamjengea Farao nyumba kubwa ya kuweka nafaka na vyakula. Lakini Biblia imenifurahisha, imesema kadri walipoendelea kuteseka na kuteswa ndivyo waliongezeka. Tupigie Yesu makofi. Vile waliendelea kuteswa, waliendelea kuongezeka na kuenea na kupata nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Sasa ujumbe huu nataka niongee na mtu ambaye mahali yako kazini anateswa, mahali ameolewa anateswa, mahali anaishi kwa ploti anateswa, mahali alienda ng'ambo anateswa. Asikie ujumbe huu msaidie. Bwana apewe sifa. Pengine vile Yusufu naye alikufa, pengine na wewe mahali umeolewa, yule baba mkwe aliyekutetea pengine amekufa. Sasa umebaki na mother-in-law, na mnajua mama mother-in-law wengi amri zao asitoe za Mungu asifiki 10 siko less. Kwa hivyo unahangaishwa, unaona kama umepoteza tumaini. Lakini neno hili likusike mkono, likuongoze njiani, likutangulie mahali unaenda, uone nuru ya Mungu na giza iondolewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kadri walipofanyizwa kazi ngumu na kuteswa sana, ndivyo waliongezeka, kwa sababu roho ya Mungu ilikuwa juu yao. Na kama umeokoka na roho ya Mungu haiko juu yako, ile ambayo sio ya Mungu leo lazima iondolewe. Bwana asifiwe.
Ili unapoendelea mbele kama Mkristo, hata kama utateswa kazini, utateswa lakini utaendelea. Utateswa, utapewa supervision hapo. Utateswa, utainuliwa hapo. Wakiwa hapa waone hivi. Kama ni dawa wanaleta hapo ndiyo kutesa. Paka itabidi warudi kwa mganga wamuulize, tunaona ulisema hii dawa atafutwa na ndiye amepewa supervisor na ameongezwa mshahara. Kwa hivyo hii dawa imefanya kazi opposite. Itafanya opposite kama unaamini. Bwana inuliwe. Kwa hivyo hawa kwa sababu ya msingi mzuri, wao hawakuhangaika kwamba Yusufu amekufa. Aliwatengeneza, aliwafundisha, aliwaombea, aliwatengenezea baraka. Kwa hivyo hawakuwa na wasiwasi, walijua ni nani aliye ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo walitumikizwa kazi ngumu, wakawa na uchungu kwa roho zao, ikabidi wamtafute Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa sababu ya yale machungu ambao waliyapitia, ilibidi wapige magoti na walilie Mungu, wamwambie Mungu, sasa tuko katika hali ya hatari na tunataka tukuone. Kwa hivyo ukiona mwenzako anaomba na analia kanisani, usifikirie ni raha aliye nayo. Anatafuta msaada, na msaada wa wanadamu huo unakoma hata jioni, unaweza koma asubuhi, unaweza koma end time, lakini msaada wa Mungu utakutawala na kukuletea nuru kisasi na hata kingine. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wao hawakuomba kazi, walisema tufanye kazi sababu Mungu anaona. Haleluya. Kuna wengine wamefanya kazi ngumu sana kazini, lakini wakubwa wao kwa sababu ya kutumika vibaya hawaoni ile kazi. Lakini sasa natuma roho huko awalazimisha waone kazi yako katika jina la Yesu. Natuma roho huko, roho wa Mungu awalazimishe ndio waone kazi yako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Biblia imesema huyu mfalme Farao alipoona wanaendelea kuongezeka, akasema sasa kila mtoto wa kiume atakapozaliwa awawe. Akachagua wale wakunga wa Kimisri ili waende kunyonga wale watoto vijana watakapozaliwa na wale wa mama wa Ibrania. Lakini kwa sababu wale wa mama naye Mungu aliweka roho yake ndani yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wao, Farao yeye alikuwa comfortable, anajua ya kwamba sasa hakuna kuongezeka kwa hao watu, maana kila kijana akizaliwa anawawa. Lakini wale maandiko imesema kwa sababu walikuwa na roho ya Mungu ndani yao, hawakuua wale watoto. Bwana apewe sifa. Wakawahifadhi hai. Farao akaitana akawauliza, mbona watu wanazidi kuongezeka na vijana wanazaliwa, hamuwaui vile tulisema? Wakajibu kwa hekima. Wakati mwingine jifunze kuongea. Bwana asifiwe. Wao hawakuanza kusema sasa walete fujo. Walijibu kwa hekima wakasema, hawa wanawake ni wanawake hodari. Tukifika huko sisi tunapoitwa wakati wa kujifungua, tunakuta tayari wamejifungua. Sasa mkubwa, tungefanya nini? Mnaonaje hiyo hekima? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hawakuanza kusema ya kwamba sisi tunamcha Mungu, hatukutaka hiyo amri yako. Walitumia hekima kupigana na ile roho ya Farao. Usiombee mchawi anayekutesa akufe, hawakufangi haraka, kwa maana wamewachwa hapo wawe ushuhuda. Otherwise ukimake mistake umwombee na useme akufe mapema, atanona. Utakuta umefunga na umesema akufe katika jina la Yesu, na atanona katika hilo jina, kwa maana hukuomba vizuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa katika mateso Mungu aliwaonekania. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kama kulikuwa na amri ya mkubwa ya mfalme, walichezea hiyo amri kwa hekima ya Mungu. Na maandiko imesema walipewa nyumba, walipewa zawadi na Mungu. Hao watu walipewa nguvu ya kuendelea. Mungu aliwatendea mema, Wale wanawake wakunga kwa sababu hawakuua. Mbona siku hizi roho ya kuua iko kanisani? Hawa ni watu waliokuwa wa kanisa, lakini walipopewa amri wao hawakuua. Lakini mnaonaje? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wao wakatenda wakijua ya kwamba kuna Mungu mbinguni wanayemwabudu. Kwa hivyo hawataenda kuua wale watoto wa kiume wanapozaliwa, pale watawahifadhi hai. Wakaambiana kwa mama wote, wakaambiana sisi tutaenda, wewe ukiitwa pande nyingine sema ulichelewa. Vile ulifika huko ulikuta tayari mtoto amesaliwa. Kwa hivyo ungefanya chochote. Wakaambiana, wakawa na sauti moja. That's why we will say unity is power. Umoja ni nguvu. Hakuna yule aliingia pale anza kusema tuweuse tufuate vile Farao alisema. Walisema kufa kupona tufanye kama vile Mungu alisema. Tupi Yesu makofi. Bwana Yesu ainuliwe. Biblia imesema hakuchoka. Ndio mjue roho ya kuua ni mbaya. Roho ya kuua ni mbaya. Hakuchoka huyu Farao. Akasema sasa kwa sababu ya wale wakunga hawakufanya vile walielewana. Sasa akaamuru watu wake, akaachana na nani? Na wakunga. Akasema ya kwamba watu wake sasa kila kijana, mtoto kijana atakapozaliwa aende atupwe mtoni, apelekwe na maji. Hiyo ni unyama. Ndio mnaona katika kila hali ya uongozi kuna kufuta ni kufute, lakini hiyo roho sisi hatuitaki. Sisi tunataka amani katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa ile vitendo vibaya, ukisoma sura ya 2 kuendelea chini, maandiko yanasema hata Musa alipozaliwa alifichwa miezi 3 kwa sababu alikuwa ni mtoto mzuri. Wakatumia hekima wakasema tutengeneze kitu tumuweke ndani, aenda awekwe kwa maji, lakini kando, sio katikati ya pepo na ma. Alifichwa miezi ngapi? Alifichwa miezi ngapi? Kwa mama munisike hapa vizuri. Alifichwa miezi 3. Wala wachawi wanahalipingi watoto, akisikia amezaliwa hata angojei. Nakuja haraka haraka, mlimuita nani? Ndiye mwalipu mapema. Mwambie akiingia mtoto amelala. Nenda tutaonana. Mnanielewa? Sababu wewe si nabii, utajua ni nani. Anaweza kuwa pengine ni pesa yako, vile lugha ya mchini inasema. Kumbe amekuja mapema kumharibu. Bwana apewe sifa. Akafichwa miezi 3. Na wakatengeneza kitu wakamuweka kando ya maji, kwa sababu imesemekana wote wawawe. Sasa akipatikana pale haja kufa, wanajua pale yule bibi yake Farao huenda kuoga pale. Akimuona kwa sababu yeye ni mama, hatakubali akufe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akasema huyu mtoto ni mtoto mzuri, huyu hatutawacha afanye nini? Akufe. Hekima ikatumika hapo. Kwa hivyo akampeleka nyumbani. Sasa ikasemekana nani atanyonyesha mtoto? Kumbe tena plani imetengenezwa hekima, mama yake akuje amnyonyeshe. Pia Yesu makofi. Plani ya Mungu si ya mwanadamu. Usidanganye upigane na baraka ya mwenzio, kwa sababu yale Mungu alipanga lazima yatatimia katika jina la Yesu. Hata kama utapitia kwa moto, hata kama utapitia kwa hali ngumu, hata kama utapitia kwa magonjwa, kile neno Mungu alisema utapata katika jina la Yesu. Alienda akalewa kule kwa Farao huyu Musa, akayapitia, lakini mwisho maandiko imesema alienda kwa mama yake. Usome sura ya 2, nitakuelezea vizuri. Kwa hivyo katika uokovu msifikirie ni kitu rahisi. Mtoto mwerevu akizaliwa utamjua ni mwerevu kwa ile vita atapitana nayo. Ukitaka kujua wewe ni mtu wa baraka, angalia ile vita utakutana nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kujua wewe ni mtu wa muhimu, Mungu anakuhitaji, utapigwa vita, hakuna kulala. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo Waisraeli walipigwa vita kwa sababu hawa walikuwa ni watu wa baraka. Lakini neno la mwisho Ni kwamba walipoona vita imeshindi, walienda kwa magoti. Wakamuita Bwana wakamwambia, tumechoka kutumika vibaya, tumechoka na hali hii ngumu, tunaomba Bwana utukumbuke. Na maandiko inasema wakaomba wakalia machozi. Siku ile waliomba wakalia machozi. Basi Mungu akasuka akasema, sasa Musa amekuwa mtu mkubwa, naye aliandaliwa, na mnaona historia ya Musa, naye pia ametoka mbali. Naye Mungu akamwambia ya kwamba nimeona mateso, nimeona machungu, nimesikia kilio cha watu wangu, maana wameitana na kutumwa wakomboe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unapoona mwingine kanisani akiomba, anajua ametoka wapi, anajua amepitia nini. Kama wewe uombi, wewe kaa tu. Bwana apewe sifa. Baraka haiwezi kupatikana rahisi. Lazima pia wewe uweke bidii na umwambie Bwana, nikumbuke katika hali yangu, nikumbuke. Na ndio tunaposoma maandiko tunaona hata akina Abrahamu walitoka mbali, akina Yusufu hawa walitoka mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio Mungu akufikishe mahali. Waulize hata wachungaji, tumetoka mbali. Usione tukihubiri hivi ufikiri ni rahisi. Maana mchawi anazidi kuniombea, nitakufa lini? Niwacha kumkemea. Lakini akiniombea nikufe na naona kidogo. Maana siko peke yangu. Na hii kazi nafanya sio yangu. Mimi ni mtumwa tu. Bwana asifiwe. Mimi nimetumwa ili nikutangazia habari njema. Mimi ni mtu wa mkono, nikiambiwa leta sementi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima Mungu atimize ahadi yake. Kizazi hiki walifikiri watakimaliza, kwa sababu walisema itaweza jiunga na adui zao, lakini hawakumaliza. Na wewe unayeamini hawatakumaliza. Mungu atatembea na wewe. Mungu atakuinua hata kama wamekuinukia. Wewe hapa katikati ya hao wachawi utabarikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku moja msichana wangu alisoma mahali fulani na vita ikawa mingi sana hapo. Kila siku ni mgonjwa, vita kidogo. Kaniambia, dadisi, ungenitoa hii shule. Nikamwambia Mungu alisema hapo ndio utabarikiwa. Jikaze tu na mimi nitakuombea. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hata wakati alifanya class 8, jina yake iko kwa gazeti mpaka leo. Gazeti ya Kenya, gazeti. Nikamuuliza, sasa unaonaje? Soma gazeti, nikaenda nikanunua. Soma hii gazeti, unaona huyu ni nani? Wachawi wataenda live katika jina la Yesu. Bwana inuliwe. Yaani alipitia vita kila siku, kila wiki unaambiwa hii, hii kiisa unaambiwa hii, hii kiisa unaambiwa hii. Nikaomba nikamwambia Mungu ameonyesha hiyo shule ni ya baraka. Wewe jikase. Mimi ninaona mwisho mahali utaenda kumaliza. Mungu amesema utamaliza vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na wewe unayepitia mambo magumu saa hii, mara sio magonjwa, mara sio vitina kazini, mara sio ndoto mbaya inakusumbua, mara sio kuinukiwa, wewe jisifu, sema mimi ni mtu wa maana mbele za Bwana, mimi ni mtu wa maana. Ndio maana shetani kanapigana na mimi. Bwana apewe sifa. Shetani apigane na watu wake. Shetani apigane na watu wake. Shetani anapigana na watu wa Mungu, wale ambao Mungu ameandalia baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati unaona vita, jua ya kwamba ni Mungu anapanga akuinue kutoka kiwango hadi kingine. Na Bwana ni mwaminifu kwa walio waaminifu. Bwana Mungu ni mwaminifu kwa walio waaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mwaminifu kwa walio waaminifu. Uliza mwenzako, mwambie, unaona hiyo vita iko kazini? Unaona hiyo vita iko kwa ndoa? Unaona hiyo vita iko kwa shule? Unaona hiyo vita iko kwa biashara? Wewe hutamaliza. Lakini leo ukienda hiyo vita hutaiona tena. Amen.
Bwana asifiwe. Hatutaki kuhangaika, maana aliye ndani yetu ni mwaminifu. Bwana apewe sifa. Kazi yetu ni tumuite, tumwambie Baba, tumekuja, ututendee vile unapenda. Sijaiona kama mnaomba serious. Bwana asifiwe. Sijawahi ona sana. Kuna kipindi kingine unaomba kama kesho uende kuomba tena. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Usiende ukiona mwingine ameomba. Niliwaambia ukiomba vizuri kama wale walifunga Friday, najua ni nani aliomba vizuri. Najua ni nani hakukula kachumbari. Najua. Ungekula baadaye, lakini ulikula ukaharibu masaa. Vile tuliambiana. Sio wote walimaliza safari. Bwana asifiwe. Lakini kuna nguvu katika kusali na kuomba. Kuna kuinuliwa na kufunguliwa. Na kuna mapepo mengine imekatalia ndani ya miili ya watu kwa sababu hawajaenda mbele ya Mungu wafunge, waombe na wamaanise. Wamaanise. Bwana asifiwe. Yaani unasema siku hii hata kama niko kazini, niko kwa kifungo. Utangazie mtu, lakini inamulilia Mungu kwamba Mungu nikumbuke. Haya mambo ninayoyapitia mengine siyaoni, lakini we Mungu unaona. Unisindanie. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna hali zingine ni ngumu, lazima unyenyekee ili Bwana akuinue. Bwana apewe sifa. Kwa mfano, kama umetoka katika madhabahu ya watu kuuawa kama huyu sasa. Hii ni roho mbaya imemwaga damu ngapi? Mingi. Hiyo kisasi ndiye kuachilie wewe umekubali Kristo, lazima ung'ang'ane vita. Kama umeitanishwa na majina ya mtu aliyekuwa mchawi, na unajua, si ati hujui, unajua. Kataa hiyo roho, jina lako lifunguliwe. Na mimi niombe huyo mtu wa zamani aondoke, roho mpya aingie katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Hata wewe atakutesa. Ukilala kidogo unamuona anakuambia unaenda wapi? Hata wengine wamefika hapa kwa shida. Nafika unaambia mtu wa boda boda, naenda kwa kanisa inaitwa Nabii Powerful Christian Church. Halafu anakupeleka kwa ile ingine imeandikwa Nabii lakini sio hii. Imechorwa msalaba. Unamwambia si hapa. Wewe uliniambia hapa. Mnakosana. Bwana apewe sifa. Kwa maana kuna pepo itaki watu wafunguliwe haraka. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini maandiko imesema wale wana wa Israeli hawakukata tamaa. Wao walifanya kazi kuonyesha Farao kuna Mungu mbinguni ambaye anajibu maombi, ambaye anatenda ishara, miujiza na maajabu. Ni vyema wewe uangalie umetoka katika ukoo gani na ni roho gani imetawala mahali pale, na bila kujificha mwambie Mungu nitoe katika hii roho ili na mimi nibarikiwe kama wale wengine katika jina la Yesu. Ili na mimi nibarikiwe. Bwana inuliwe. Ili na mimi nibarikiwe, na mimi nikombolewe, na mimi niinuliwe katika jina la Yesu. Nataka nikuombee leo wewe ambao umeamini ujumbe huu, ili pale kwa biashara, hata kama kuna madawa imezunguka, wewe waweke ingine pande hii, waweke ingine huko, na wewe ukiwa katikati utauza wakitazama katika jina la Yesu. Mpaka mmoja wao atasema kumbe hiyo mganga anadanganya watu. Unajua hapa tunakuanga na dawa, lakini sasa inakuaje wewe unauza nyanya zetu na avocado, hata cabbage inaoza. Itaoza zote katika jina la Yesu. Ndio watajuaje kuna Mungu? Watajuaje? Bwana apewe sifa. Wewe usiende hapo ukisubasubaa ukisema umesikia wanaambiana wanaendaka kuchukua dawa. Hiyo sio kazi yako. Hiyo sio kazi yako. Dawa ni Yesu. Dawa ni moja tu. Dawa ni Yesu. Watangazie vizuri. Dawa ni Yesu. Ndio maana hawa Waisraeli walishinda vita. Wao walijua ya kwamba tunafanyizwa kazi ngumu, lakini Mungu atajibu. Na mahali imefika sasa, Mungu anaenda kujibu kwa kazi yako.
Mungu anaenda kujibu kwa ndoa yako. Mungu anaenda kujibu kwa biashara yako. Mungu anaenda kujibu kila kona, na watanyamaza kimya katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Najua mwingine aliniambia hiyo maombi yako ukiomba, mimi nasikia mguu mmoja ni kama sina nguvu, na nikisikia hiyo nguvu inaanza kuisha na kuacha kuomba. Naona kama kutakuwa kubaya. Sasa nanyamaza, natafuta mahali nikae chini. Hata leo ukikaa chini utaondolewa hapa. Bwana asifiwe. Ati anasikia hiyo mguu inaisaisa nguvu, anasema ni wapi nitakaa chini? Kunaanza kuwa kubaya sasa. Kuna roho ingine imekutesa, ndio Mungu aiondoe ndani yako, lazima atumie more power ndio akudeliver, ndio ufunguliwe na uone Mungu, kwa sababu Mungu ni mwema. Ndio maana walitendewa mema wale wamama wakunga. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa vikundi vikundi, kwa kuongoza wengine vibaya, mwambie Bwana, hapo kweli nilikosea, naomba unisamehe, ili maombi hii itakapoombwa leo na mimi nipate kilio changu katika jina la Yesu Kristo. Umesikia maandiko yamesemaje? Vile waliendelea kuteswa ndivyo walizidi kuongezeka. Mimi ninajua wengine wamelia, wengine wamelia hakuna jibu, wameteswa sana, lakini hiyo mateso ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Bwana inuliwe. Watakuwa nakuuliza uliendanga wapi ndio ukapata hii maneno. Waambie kuna kanisa moja huko kwa kijiji. Huko wapi? Iko kanisa moja huko kwa kijiji. Inaitwa Nabii. Tena Powerful. Tena Christian. Tena Church. Ni hapa. Tena ni kisima. Na hiyo kisima ni safi. Na maji yake ni safi. Asema Bwana. Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Sijui kama kuna mwingine naye hapa atasema hivyo, akianza kuomba anasikia mwili mmoja inaisha nguvu, ama mkono ama mguu, anatafuta mahali ajisikirie. Hata usike ukuta, wewe utatolewa hapa. Mungu anakutafuta akuokoe, mbona wewe unakataa? Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Mungu, hata hiyo neema mimi pia nahitaji, hata hiyo kufunguliwa hata mimi ninahitaji, katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna pepe inaweza kukutesa mpaka usangae. Ukijaribu kuenda mbele inakufuta nyuma. Omba kwa bidii, iambie kwa heri. Enough is enough. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mnaona hii pepo ya Farao iliyepinga watoto wa kiume kwa siisi, icha isa. Icha isa. Bwana apewe sifa. Kuna wengine sasa hawaui physically, lakini wanaua kiroho ya kisetani. Wanakunaza ya kwamba wewe usifanikiwe na mtoto ambao ni kijana. Bwana apewe sifa. Basi wewe upokee hiyo baraka katika jina la Yesu. Amen. Upokee hiyo baraka katika jina la Yesu. Bwana inuliwe. Ili mahali ambao utaenda watakuuliza ulienda wapi, nimewaambia na wewe utawakumbusha. Bwana apewe sifa. Lakini sio kuangalia left right, unaona kule nyumbani ni kubaya, huko kuna mambo inaendelea, huko kuna roho ya Farao, kule kwingine iko hivi. Kaa kama wale wa mama wakunga waliyemcha Mungu, tengeneza yaliyo mapenzi ya Mungu na mwambie Mungu, simama nami, watu wasije wakanizoea. Bwana apewe sifa. Wewe ukiendelea kupita kando kando na kuogopa, watachua lini kunaye Yesu? Watachua lini kuna Mungu? Bwana apewe sifa. Uliza mwenzako, iko pesa unadai mahali? Si umuulize vizuri. Muulize tena, uko na kesi mahali inakusumbua? Mwambie hiyo imeisha katika jina la Yesu. Hiyo Mungu amemaliza katika jina la Yesu. Ukirudi hapo ushuhudie, maana Mungu amesema amemaliza. Bwana apewe sifa. Ulize mwenzako, tukianza kuomba utatafuta mahali ujisikirie. We muulize vizuri. Ukitaka Mungu akusaidie, Wakati wa maombi, hata ukisikia ni kisungusungu, wewe usijue nakupeleka wapi. Wewe jua ya kwamba niko katika neema ya Mungu na katika uwepo wake Mungu anitendee mapenzi yake. Mnaona kama ugonjwa wa sukari. Ugonjwa wa sukari ndio ikiwa ni pepo ulisukumiwa, ijulikana kama ni ugonjwa wa sukari. Ikiondolewa kwako lazima ujihisi hiyo kisungusungu na nguvu ya mwili kuisha, ndio iende, ndio uwe huru katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati maombi inaendelea, wacha kusikiza mwenzako na unataka kusikia anasema nini. Kidogo na kuwa unasema Mungu nikumbuke, kumbe uombi unangoja ngoja huyu mwingine. We, pepo ile ikitoka itakuingia. Maana hauko ready. Mimi nataka nikiomba ndio Mungu aondoe hiyo kifungo, na wewe muonyeshe Mungu unahitaji. Unahitaji uguso huo, unahitaji uponyaji huo, unahitaji na wewe ubarikiwe. Mnaona vile maandiko yamesema Mungu aliwaongezea wale wa Israeli kwa sababu ya kuwa na msingi mzuri, kwa sababu wao hawakuwa watu wamejichanganya, kwa sababu ni watu ambao neema ya Mungu ilikuwa juu yao na kiongozi wao aliwaongoza vizuri. Bwana apewe sifa. Ndio maana hawakukata tamaa, na wewe usikate tamaa. Tutaomba shetani asike mtu aende kuzimu akuachilie katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Unaweza kuwa mtumishi, unaweza kuwa kiongozi, unaweza kuwa hata mwanakwaya, lakini kama hukukombolewa ile roho ya ndani. Si niliwaambia hapa kuna miaka nilihubiri Nyangoso huko karibu na Wamanzai. Nikawaambia vile mmevaa vizuri hivi, tuko na mwizi hapa wa ng'ombe na hana aibu. Hizo ng'ombe vile ninahubiri hivi amezifungia mahali na ni tatu. Na nikisema Bwana asifiwe, hata yeye anasema. Akaona ni kama nimemuona kabisa, akaanza kulia kidogo. Unajua wengine watafikiri ni Roho Mtakatifu amemsukia, hawataelewa. Bwana asifiwe. Lakini tuliomba pale nikawaambia usijifiche katika dini, maana dini itapita, neno litasimama. Bwana apewe sifa. Baadaye sasa nilipowaambia kuja tuombe kwa wale wanahitaji uokovu, alikuja mbio, na kumbe ni overseer. Amesimamia makanisa 6. Overseer, unaonaje? Sasa pale nikaona kuna hatari. Sababu hapa sasa mambo ni mawili, ile kanisa inaweza enda ipotee. Overseer sasa na mwizi, mnaonaje? Sababu niliona nikianza kuomba hata hiyo madhabahu tulikuwa tumesimama na imejengwa na mbao, yote ingekuwa chini. Ile pepo ilikuwa na yeye sio mchezo. Maana nilichunguza nikakuta ilikuwa na babu yake ndiye alikuwa mwizi zamani. Sasa alipookolewa kuwa yeye ameokoka na ana roho ya uhubiri, akukataa ile roho ndiye akombolewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alikuja akapiga magoti akalia machozi. Sasa nikapiga hesabu hapa nikaona mchungaji mwingine hapo akaja ambia akaniambia sasa muombe. Nikamwambia sasa unajua mimi ndio na minister sio wewe. Wewe ni mchungaji na mimi ni askofu. Hiyo mafuta ni tofauti na unajua sio hii ingine. Mnaita salad. Hii si ya mboga, si salad. Kaa kando kidogo. Sababu niliona ile chuki wanakuanga naye ananiletea hapa. Bwana apewe sifa. Nikamwambia hata huyu ni mzuri zaidi kushinda hata wewe. Maana amekuja yeye ameguswa. Bwana asifiwe. Nikamshika mkono nikamsimamisha. Hekima ile nimewaambia wakunga walitumia kule Misri. Nikamwambia sasa brother, tulia hapa kidogo. Nikasema apewe kiti akae. Maana roho ametawala hapa sasa, analia ndani yake, amrudie Mungu. Mimi nikaomba tu. Yule ananiambia huyu aombewe. Kamuuliza unataka aombewe juu ya nini? Mbona wewe uitisi maombi ya kwako? Bwana apewe sifa. Tulipomalizana na hapa sasa maombi, watu wakakombolewa, wakamuona Mungu aliye hai. Kwa sababu roho ya wizi ni pepo na ni roho mbaya. Tulipomaliza nikamwambia, si unajua wewe ni nani? Akaniambia hata usiponitabiri ile ujumbe ilikuwa ni yangu, lakini mimi nahitaji Kristo. Alikuwa hata ana nguvu ya kusimama kwa sababu aliamini lile neno na akajitolea, akajua mbinguni hawezi fika. Bwana asifiwe. Kwa Kwa hivyo nikamwambia mimi ninaenda na niko na likizo, sijarudi mchini. Nilikuwa Usago. Mwambie huyu mchungaji anajua kwangu akulete huko. Tufanye deliverance peke yetu ya wachungaji. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini yule mwingine hakufurahi. Nikasema afurahi, akose kufurahi, mimi niko na hekima ya Mungu. Na ni kazi ya Bwana itaendelea. Haleluya. Muda ikaenda kama wiki mbili wakaacha nyumbani. Tulikuwa na mke wangu mama askofu. Hey, we, kama ungekuwa hapa ndio ungejionea maneno. Bwana asifiwe. Amekuja na mama niliombea pale, Mungu akamsaidia, amempea bahasa ya shukurani, ilikuwa na sadaka ndani, ameweka mfuko. Na mimi nikacheki nikamuuliza mtumishi, vile umetoka kule watu wasima? Baba askofu. Wasima kabisa, na wamesema nikusalimie na utarudi lini? Walikupea ripoti yote? Walisema tu ubarikiwe. Hey. Na ninaona kwa mfuko hataki kutoa, sababu ametoka pande hiyo tu hivi ndiye aende kwao huko Gesusu, wale mnajua huko. Sasa nikasema hapa ndio tutaomba ajue kuna Mungu mbinguni. Huyo mchungaji mwingine alikuwa na kipawa ya uimbaji. Nikamwambia mchungaji, we imba sasa. Songeza viti. Imba. Na mimi niite baba yangu asuke hapa. Bwana asifiwe. Ndiye aondoe roho katika jina la Yesu. Ndio mjue pepo ni mbaya. Hata kama umevaa suti utatoa. Bwana asifiwe. Tukaomba pale, roho wa Bwana akasuka sasa chini. Pasa kutoka kwa mfuko, pum, imeandikwa jina yangu. Ndio hiyo nje. Ule mchungaji kuangalia hivi akaanza kucheka. Nimwambie usicheke, endelea na maombi. Yaani anaangalia ile pasa mpaka anashindwa. Na alisema hana kitu. Bwana asifiwe. Nikaona huyu akili yake amestuka hata yeye. Nikaichukua haraka nikaweka kwa Biblia, mimi nikaendelea na maombi. Fiti ilikuwa hapa ni fiti mzito, lakini anaingia ndani anakuja nayo juu, anaigeuza hivi. Mama alikuwa anajua. Maombi ikaendelea, ile imesika moto kweli kweli. Bwana apewe sifa. Tulipomaliza amelala chini hivi kama mtu amegongwa na gari. Hata kuinuka, hata mkono ukiinua hivi. Ilikuwa palese ni ile kali. Nikamuuliza sasa ng'ombe iko wapi? Sasa anaeleza vizuri. Anasema iko nyumbani na amefungia katikati ya miwa mahali sasa. Tasaidiwa aje? Sasa nikamuuliza sasa vile ulitoka kule Nyangoso kuna ripoti yoyote ulipewa ya askofu? Nilikuwa na pasa. Unaona sasa? Uone hiyo tofauti. Kutafuta kwa mfuko hakuna. Muuliza pengine wakora walikuibia njiani. Nilikuwa nayo paka hapa. Mbona saa ile ulikataa? Sasa pengine ni saitani. Tukamuuliza ndio hii? Akasema ndio hiyo. Mara moja kapiga magoti chini. Mumeona hiyo? Sababu ile roho anatumikia sasa sio ile ya zamani, ile imeondolewa. Na wewe kubali yako iondolewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usifike mahali useme mimi nimeokoka miaka mingi na kuna roho ingine inafanya kazi kinyume na mapenzi ya Mungu. Kubali na umwambie Bwana, hata mimi nahitaji kukombolewa. Kama overseer alikubali yeye, wewe ni nani? Yeye alikubali na akaona sasa huyu mchungaji, huyu askofu, tutaonana lini? Yeye ndio Mungu ametuma, amenibebea baraka na ametaka sasa leo nifunguliwe, nikombolewe, nione nchi mpya, ile giza imenitesa iondolewe. Alipokubali ile roho iliondolewa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri na wewe upime, maana tulipoomba ile roho ilisema ni ya kizazi na hata kingine. Babu yake alikuwa hivi, baba yake akawa hivi. Maana hiyo ni generational curse, lazima iondolewe kwa yule ambaye ameamini, ndio ile boma isimame. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati maombi inaombwa ya roho, kitu chochote kinaweza kutokea. Usisangae. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati maombi ya roho yanaombwa, anything might happen. Ni vizuri kuwa prepared kwamba hii ni kanisa ya kiroho. Na mahali roho anafanya kazi, anafanya vile anapenda mwenyewe. Kwa sababu unaweza pitia mambo ya mateso Kumbe si kupenda kwako. Kuna kitu haukufanya ndio uweze kufunguliwa na ndio uweze kujua Kristo ni nani vizuri. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa mfano ukitembea na mtu na usikie anasengenya mpaka askofu na ndiye anamuombea, si huyu mtu automatically ujue huyu mtu hana roho ya Mungu, utoke kwake asikuambukize hiyo roho. Maana ni ugonjwa, na hiyo ugonjwa itaki sindano, inataka inyosee mkono ya mlisu katika jina la Yesu, na itii sauti ya Bwana. Hata ukitaka kujua roho ingine na kuanga mbaya ni roho ya umaskini, wakati imesikilia watu ikianza kutoka, msipochunga hata hivi viti yote mtakuta iko chini na imefunjika. Na si kwamba yeye ni mrogi. Mtu akianguka usiende kusema ni mrogi. Ni operation, anakombolewa kutokana na mateso. Hata Roho Mtakatifu kuna wengine hawezi pokea kama amesimama, maana anakuja na nguvu. Kwa nini yeye Musa wakati Mungu alimwambia mimi ni Mungu, aligeuza uso kaangalia kando? Bwana apewe sifa. Kwa kuonyesha heshima, maana ameguswa na ule upako na ile neema ya Mungu. Bwana apewe sifa. Inaweza kuwezekana kuna mahali uliingizwa na si ati ujui, unajua. Ni vizuri useme sasa ile siri leo iondolewe, iishe nguvu, ndio Yesu atawale, ndio mambo yote ikuwe sawa, ndio Yesu atukuzwe ndani yako, ndio hiyo mateso ifike mwisho na Mungu Baba aonekane, kwa sababu yeye ni mwema. Uliza mwenzako unaitwa lakini nani? Si akujibu hapa mjuane. Unaona hiyo jina hiyo? Wacha hii ya Kasungu hii imetangulia. Unaona hii ya katikati hii? Kuna wengine hapa leo itasafishwa. Maana wanataka wasonge, lakini hiyo jina imesema hapana. Sisi zamani hatukusonga. Wewe unaenda wapi? Rudi nyuma. Niliambia mwingine hiyo ng'ombe umenunua ya maziwa na ina maziwa, si kupenda kwako na si kupenda kwa ng'ombe. Ng'ombe yenyewe breed yake ni mzuri. Enda uipige picha niombee. Akasema hata ng'ombe inaombewa. Nikamwambia kila kitu inatakaswa. Wewe ndio hujui. Akasema hatujawahi kuelezwa hivyo. Nimekueleza sasa. Bwana apewe sifa. Alafu nikamuuliza ile mlikuwa nayo ya zamani ya black ile iko na pembe kubwa kabisa. Silikuwa sawa, lakini mlikuwa mnakamua nusu kikombe. Akasema hiyo ilikuwa sawa, lakini hii naye unaona inakula chakula ya bei, ni ng'ombe ya grade, lakini inakamuliwa sawa na ile ya kienyeji yenu ya zamani. Unaonaje? Bwana apewe sifa. Sasa nyinyi jirani hawezi kutofautisha mko na ya grade, sababu bado mkikamua hiyo maziwa inapiga kelele. Na unajua ya grade ukikamua, ona unasika hivi mos mos pole pole, lakini haka kingine unafuta mpaka jirani anasikia ukumbo ameanza. Hii ingine jirani hawezi kusikia. Unajua ndio maana inaitwa ya Kiingereza, ya Kisungu. Unagusa hivi. Lakini haka ka zamani katakutesa utashangaa. Na akagonja kangi haraka, mnaona kana kuanga na magonjwa. Si rahisi, pengine minyoo kafanyiwe deworming. Lakini ingine mara iko na homa ni ya Kisungu. Alafu unaipeleka hapo mahali papua kuiona hiyo. We mpaka iombewe ndiye survive, hata wewe itapoteza pesa yako. Bwana apewe sifa. Mumeona sasa maana ya maombi? Lazima itawale kwa hizo area zote. Niambie wewe dada ambao umeolewa, umeitwa jina ya anti yako aliyeolewa, lakini unajua aliolewa mara 10. Hata uko na habari aliolewa mara 10. Mahali alilipigwa mahali ni kama mara 2 3. Hata uko na habari. Na hiyo jina wewe ndio umebeba. Na wewe kwako mnapigana usiku na mchana, na unaona umeolewa umefika mara ya 5. Mpaka ufike ya anti. Kama alifika 9 na wewe utafika 9. Unless ubreak hiyo. Uifunje hapa katikati useme sasa enough is enough. Mimi sitaki, naifunja katika jina la Yesu. Mumeelewa sasa? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Basi hapo ndipo Waisraeli walijua lazima tufunje hii mambo ya kutumika vibaya, hii madhabahu ya umasikini lazima tuyafunje, tuonyeshe Farao kuna Mungu mbinguni. Hapo ndio walishinda vita.
Mpaka Farao akanyamaza kimya wakati Musa aliingia na fimbo. Yeye anarusa yake, anakuta ya Musa iko na nguvu kushinda yake. Kwa sababu gani? Musa yake ilikuwa na nguvu za Mungu, na tofauti kubwa kwa Musa na Farao, Musa ametumwa. Musa ametumwa. Wewe unahubiri ulitumwa na nani? Mumenyamaza. Musa alitumwa na alitolewa kichakani. Sijajua kama alikuwa na degree hapa kichakani ama PhD. Lakini aliambiwa na kutuma kule kwa Farao kule Misri uondoe watu wangu katika hali ya mateso. Na sijui wewe unapitia Misri gani leo, lakini hiyo Misri unapitia, hiyo Misri inakutesa, Mungu lazima aiondoe katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na wewe uongezeke, wapende wasipende, utaongezeka katika jina la Yesu. Utaongezeka. Na niliwaambia mtu ameongezeka vile anafaa kubehave. Amen. Bwana asifiwe. Mnaona wale wamama wenye hekima hawakuenda kupiga kifua, wanamwambia vitu vizuri, mfalme, tulijaribu, lakini wale wamama ni hodari, tunachelewa, tukifika tunakuta wameshajifungua. Hiyo ni hekima. Usipige piga kelele, tumia hekima, ongeanga pole pole. Kila mtu ako na heshima yake. Kupita kwa hii madhabahu kurudi huku, hii ni heshima ingine ya kiwango ya juu. Bwana apewe sifa. Hata wale watoto kila mmoja ako na heshima yake. Kila mmoja ako na heshima yake. Ukienda kwake muongereze vizuri. Ndio maana Waswahili walisema maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Bwana apewe sifa. Na ndio maana hawakupigana na mfalme, hawakutumia nguvu za mwili, walitumia nguvu za roho. Na wakamwambia vizuri, mfalme, vile ulitupea kazi, tumejaribu lakini hatukuweza. Lakini ni uongo, kwa sababu kalijua huyu mtu hatupigani na yeye. Tunamwambia kwa sababu sisi tunataka kufurahisha Mungu, na wewe furahisha Mungu ubarikiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kama kuna roho ulipokea isiyo yako, iwe ni ya China hiyo ambayo uliitwa, iwe ni ile ulichanjwa na ukwawea. Bwana apewe sifa. Iwe ni vile unasikia ninakueleza, unajua tu vizuri, uwe mzee uwe mama, na unajua tu vizuri ndoa yako ilikuwa na historia gani, na hiyo china umebeba. Unaweza beba china ya mzee alioa sijui mara mia ngapi. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ufunje hiyo madhabahu ndio upate nafasi ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo maandiko yamesema wao wenyewe walizidi kuinuliwa, walizidi kubarikiwa, kuenea. Na wewe simama nikuombee uenee katika jina la Yesu. Simama nikuombee, unachelewa kusimama. Bwana asifiwe. Si walevi wanaimbanga nyimbo usiku mzima hakuna kuchoka. Na wewe umechoka? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kama vile wale Waisraeli walipofika mwisho, walijua hawana nguvu tena, walimuita Mungu. Na mimi nataka nikuombee Mungu aliyeniita, na hizo baraka ambazo ametabiri zikusuke juu yako, ili wale ambao wamekuzoea wakuheshimu katika jina la Yesu. Wajue kuna Mungu anafungua watu wake. Wajue kuna kisasi kilicho na Mungu kama za Yusufu, na Bwana akutendee kama vile alitendea wale wengine. Neema yake ikutose, maana Mungu ni mwaminifu. Pori tarabosi karabai. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uchae neema na huruma. Wakati wa Israeli walifika mwisho, waliita jina lako na uliitika katika jina la Yesu. Na wale wakunga Baba, kwa sababu walikuwa wenye haki na walitenda mema, Bwana wa mabwana, uliwaongezea neema ya baraka. Funika hao wapendwa na damu ya Yesu, wasamehe dhambi na makosa yao. Wale ambao majina yale waliitwa imewaletea mateso, wengine waliitwa ile inatokana na uganga, wengine waliitwa ile inatokana Baba na mateso na magonjwa, wengine walikufa kwa ajili ya magonjwa, na hiyo majina wakaitwa nao miili yao hawana uponyaji, wanaishi na magonjwa, huonekana kwao leo katika jina la Yesu. Na wale waliitwa majina yenye iko na kisirani, hiyo kisirani leo uiondoe ili waweze kubarikiwa. Na wale ambao wanaishi katika hali ya mateso, kwa hiyo mateso Baba uongeze vile uliongeza Waisraeli, wazidi kuenea, wazidi kubarikiwa, wazidi kuinuliwa, kwa sababu yeye ni Mungu. Bori tarabosika radhoradai. Utasikilia kifua chako uombe msamaha, umwambie Mungu mahali popote umetenda dhambi, unatubu na kuomba rehema na toba na msamaha. Unaomba Mungu akusamee, naomba Mungu akusamee, unaomba Mungu akusamee katika jina la Yesu. Na pia umwambie Mungu unaomba akukomboe na unaomba atakase majina yako. Bori tarabosika Yesu ribagantarabosaya. Baba, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, mwenye neema na Mungu mwenye mamlaka. Naomba katika jina la Yesu, maana maandiko yanasema katika kitabu cha Mambo ya Walawi, wale ambao wametenda dhambi waombewe rehema na toba na msamaha na makuhani Baba, na watasamehewa, na watasamehewa, na watasamehewa. Uwatakase Baba, wale waliotoa mimba uwasamehe Baba, uwasamehe Baba. Walioua Baba uwasamehe Baba, uwasamehe Kristo, uwasamehe Baba. Wale wameasi Baba kwa njia za uganga na kutembea na madawa uwasamehe Baba, ili neema yako Baba siku ya leo isuke juu yao, iondoe mateso, iondoe mateso, iondoe mateso. Wamepigwa vita Baba ya kutosa, Mungu wa rehema. Kuanzia leo Jehova, waondoe hiyo mateso, waondoe hiyo vita kwao, maana maandiko yanasema Waisraeli waliomba, ulijibu maombi yao. Wale waliyetaka kuua wale watoto hawakuua hiyo nyota, waling'aa mbele, maana Mungu ulikuwa Mungu kwao. Na wale wamesukumiwa kisirani ili wakufie mbali Baba, ugeuze hiyo kifo iwe baraka, iwe uzima katika jina la Yesu. Mungu wa Yakobo mwenye rehema na Mungu mwenye huruma, uwapiganie leo katika jina la Yesu. Uwapiganie leo katika jina la Yesu. Uwapiganie leo Baba katika jina la Yesu. Vile ulipigania kwa Israeli kwa nchi isiyo yao, na Baba uwapiganie. Kristo uwapiganie, Kristo uwapiganie. Hiyo roho inayowatesa, hiyo roho ya Farao tunaikataa Baba katika jina la Yesu. Tunakataa roho ya wachawi, roho ya waganga, roho ya majini, roho ya kuzuia baraka, roho ya kuua nyota, roho ya kuua baraka, roho ya kupinga roho, roho ya kupinga masomo. Tumekataa hizo roho zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kufanya kazi ngumu, roho ya kufanya kazi ngumu, tumekataa hiyo roho. Roho ya kufanya kazi ngumu, tumekataa hiyo roho Baba, tumekataa hiyo roho Baba, tumekataa hiyo roho Baba. Roho ya kuchelewesha baraka, roho ya kuchelewesha baraka, tumekataa, tumekataa. Yes Lord Almighty, tumekataa Baba, tumekataa hiyo roho. Roho ya kuchelewesha baraka, roho ya kuchelewesha baraka, roho ya kuchelewesha baraka, roho ya kuchelewesha baraka iondolewe. Roho ya kuchelewesha baraka Baba iondolewe katika jina la Yesu. Roho ya kuchelewesha baraka iondolewe. Laana ya China, laana ya China Baba, laana ya China iondolewe. Kataa hiyo laana ribai, kila laana ya China, takasa hiyo majina, ondoa laana, takasa hiyo jina Baba, ondoa laana. Yule aliyeitwa China na hiyo China inamtesa Baba, ondoa hiyo laana kwa hiyo China Baba, uondoe laana kwa hiyo jina. Ndio, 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 uondoe laana kila China ambayo inatesa watu wako Baba, uondoe hiyo jina, uondoe hiyo laana, laana ya ulevi, laana ya ulevi, laana ya ulevi, laana ya usherati, laana ya kifo, laana ya ndoa. Tunaondoa hiyo laana barai, laana ya ndoa Baba iondolewe, iondolewe, iondolewe. Laana ya ndoa, laana ya ndoa iondolewe, iondolewe. Laana ya ukoo tunaiondoa, tunaiondoa. Roho yenye imezuilia baraka ya China Hiyo roho iondolewe. Hiyo roho iondolewe katika jina la Yesu. Ikiwa ni roho ya uchawi, iondolewe. Ikiwa ni roho ya uganga, iondolewe. Ikiwa ni Illuminati, iondolewe. Ikiwa ni roho ya magonjwa, iondolewe. Tumekataa Baba. Riba, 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 riba. Hiyo laana iondolewe. Roho ya kuchelewesha baraka, tunakataa hiyo roho. Tunakataa Baba. Kataa roho ya kuchelewesha baraka. Bori tarabosaya, iondolewe, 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 iondolewe. Roho ya uchawi iondolewe. Tukataa hiyo roho. Roho ya uchawi katika jina la Yesu. Roho ya uchawi iondolewe. Laana ya uchawi iondolewe. Laana ya uchawi iondolewe, iondolewe. Yoyote amefungwa na hiyo roho, roho ya uchawi iondolewe, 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 iondolewe. Kila roho ya uchawi imefunga ndoa, imefunga masomo, imefunga kazi, iondolewe hiyo roho. Ribai, iondolewe, iondolewe. Roho ya uchawi ambayo imefunga ndoa iondolewe. Roho ya uchawi ambayo imefunga ndoa iondolewe. Roho ya uchawi ambayo imefunga kazi iondolewe. Roho ya uchawi ambayo imefunga wokovu iondolewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tumekuja kuondoa hiyo roho ya uchawi. Ikatae kabisa, ikatae kabisa. Kataa roho ya uchawi. Kataa roho ya uchawi. Imesikiria baraka ya pesa. Kataa hiyo roho. Itatii, asema Bwana. Itatii, asema Bwana. Alai, roho ya mateso, roho ya uchawi imenasa baraka, imepinga ndoa, iondolewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kataa hiyo roho kwa nguvu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wachawi wote waliokufunga hawana amani. Natuma moto kwao. Moto wa Yesu. Natuma moto. Natuma moto wa Yesu. Moto wa Yesu kwa kila roho ya uchawi. Natuma moto. Natuma moto. Wakuachilie, wakuachilie. Natuma moto wa Yesu. Moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Kila roho ya uchawi iliyokunasa, iliyofunga njia, iliyofunga nguo, iliyofunga kalamu, iliyofunga kitabu, iliyofunga nywele, iliyofunga mchanga, ndio hiyo, ndio hiyo. Ribai, ribai. Lazima watabarikiwa, lazima watabarikiwa, lazima watabarikiwa. Hauna mamlaka, amekataa, asema Bwana. Lazima watabarikiwa, lazima watabarikiwa. Mwachilie. He, parai pepo mchafu, roho ya uchawi iondoeni katika jina la Yesu. Roho ya uchawi ambayo imeleta magonjwa kwa mwili wako, Bwana anaiondoa, Bwana anaiondoa. Magonjwa ya kiuchawi inaondolewa, inaondolewa. Rabai, rabai, rabai. Kata hiyo roho, rabai. Roho ya uchawi lazima iende, lazima iende, lazima iende, lazima iende. Roho ya uchawi irudi kuzimu, irudi kuzimu. Ndio hiyo inauliza nienda wapi? Nimekuamrisha nenda kuzimu, nenda kuzimu, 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 katika jina la Yesu. Kuzimu utaenda katika jina la Yesu. Kuzimu utaenda. Tumekataa sisi hiyo roho, tumekataa katika nabii, tumekataa hiyo roho. Roho ya uchawi nimekataa, iondoe kwa watu wako, nimeikemea katika jina la Yesu. Yoyote amefungwa, yoyote amefungwa, ndio hiyo. Achilia nguvu kwa hiyo mkono, kwa hiyo mkono, achilia hiyo mkono, achilia, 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 achilia hiyo mkono, achilia hiyo mkono, achilia hiyo kazi yake, achilia katika jina la Yesu, achilia kazi yake, achilia ndoa, achilia katika jina la Yesu, achilia ndoa katika jina la Yesu. Roho ya uchawi nimekuteka nyara, hauna mamlaka. Achilia masomo, achilia ndoa, achilia ndoa, achilia masomo, achilia, achilia ndoa, achilia baraka, achilia baraka, achilia baraka. Roho ya uchawi hauna mamlaka, roho ya uchawi hauna mamlaka. Vikundi yenu sasa imesika moto, moto wa Yesu, imesika moto, moto wa Yesu. Yoyote aliyenaswa na hiyo roho ya uchawi apone mgongo, apone mgongo, apone tumbo, apone miguu. Magonjwa ya kiuchawi iondolewe, iondolewe. Kataa magonjwa ya kiuchawi, kila magonjwa ya kiuchawi inatesa watu wako, iondolewe.
Magonjwa yote ya kiuchawi, magonjwa yote ya kiuchawi iondolewe katika jina la Yesu. Iondolewe magonjwa ya kiuchawi, iondolewe katika jina la Yesu. Kila magonjwa ya kiuchawi, kila magonjwa ya kiuchawi iondolewe, iondolewe, iondolewe. Magonjwa ya kiuchawi iondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa ya sukari, magonjwa ya asma, magonjwa ya kansa, kansa ya kiuchawi, kansa ya kiuchawi iondolewe, kansa ya kiuchawi iondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kansa ya kiuchawi iondolewe, magonjwa ya kiuchawi iondolewe, roho ya kukaa na magonjwa iondolewe. Hiyo roho ya uchawi ya magonjwa tunaiondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa ya kiuchawi hauna mamlaka. Bore bai. Waliofungiwa neema, waliofungiwa baraka ifunguliwe sasa. Wachawi hawana mamlaka. Hiyo roho ya uchawi haina mamlaka, asema Bwana. Hiyo roho ya uchawi imezuia baraka, haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka. Wachawi waliokutesa, wachawi waliokutesa, roho ya Bwana sasa imewateka nyara, imewateka nyara. Wanaachilia nguo, wanaachilia kitabu, kitabu ya hesabu, wanaachilia, wanaachilia, ndio hiyo, wanaachilia kitabu, kitabu ya hesabu, wanaachilia. Kuna yule aliyenyang'anywa, alinyang'anywa Biblia, wanaachilia hata Biblia. Ndio, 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 wameachilia. Upako wa Bwana umewalemea, moto wa Bwana umewalemea, neema ya Bwana imewalemea. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Chura yao ilikuwa ndani ya nyungu, hata nyungu yenyewe, hata nyungu yenyewe imepasuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh rebai, oh raten paratarabosaya ninge Yesu rebai. Mungu mwenye rehema, wakombolewe, komboa watu wako kutokana na hiyo roho, uwainue Baba mahali walinaswa. Umenyosa mkono, umenyosa mkono. Wachawi wamelemewa, wachawi wamelemewa, waganga wamelemewa, wachawi wamelemewa, waganga wamelemewa. Bore bai, bora din. Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala. Hiyo roho ya uganga kwa huyo dada Baba, naiondoa, naiondoa katika jina la Yesu, naiondoa hiyo roho ya uganga, naiondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baka urudi kuzimu. Hapa hakuna makao, hapa hakuna kukaa. Hiyo roho ya uchawi ndani ya huyo dada inayotokea kwa nyanya yake Baba, naiondoa, naiondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iondolewe, iondolewe. Hiyo roho ya mateso tunaiondoa sasa. Roho ya mateso, tumekataa mateso, kataa mateso. Mwambie Bwana, umekataa roho ya mateso, umekataa roho ya mateso. Wa Misri oreba walitesa Waisraeli, waliomba wakasema wamekataa mwisho, wamekataa wakasema mwisho, Bwana utuokoe, Bwana utuokoe. Wakaita Bwana, wakamwambia Bwana utuokoe kutokana na mateso, mateso ya Misri. Muite Bwana, mwambie aondoe mateso. Riba, riba, riba Baba, riba. Hiyo roho ya mateso uiondoe, uiondoe Baba katika jina la Yesu. Yoyote yule anapitia mateso, hiyo roho ya mateso na kilio Baba uiondoe, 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 uiondoe mateso, uondoe mateso katika jina la Yesu, uondoe mateso katika jina la Yesu. Yesu tawale, Yesu tawale. Takasa roho, takasa tumbo, takasa mawazo. Yes, yes, yes. Takasa mwili wote, takasa mwili wote, maana mwili huo ni hekalu yako. Kila roho isiyo yako kwa hiyo ndoe milele. Walioitishwa majina, walioitanishwa na majina, majina nayo watesa, sukisa roho, sukisa roho, sukisa roho, sukisa roho Baba, sukisa roho wa kutakasa hiyo majina. Para tarabora bai Baba, sukisa roho wa kutakasa hiyo majina. Bora iraten, bora irabai. Yes, yes, yes. Majina hiyo itakasike, majina hiyo itakasike. Kila aliyeitishwa na jina hiyo, jina inamtesa hiyo jina Baba itakase, ipate kibali sasa. Ndio hiyo kibali, kibali ndio hiyo kibali sasa.
Kibali cha Bwana. Ndio hiyo kibali. Kibali cha Bwana. Bora iratin. Ndio hiyo kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kukubalika kila mahali unaenda. Ukubalike kwa biashara, kubalike kwa ndoa, kubalike kwa kazi, kubalike kanisani, kubalika ndio, kubalika, kubalika, kubalika sasa, kubalika sasa, kubalika sasa. Pokea roho, roho ya kibali. Pokea neema, neema ya kibali. Pokea nyota, nyota ya kibali katika jina la Yesu. Ndio, ndio, ndio Baba, ndio Rabi, Mungu wa Danieli, Mungu mwenye huruma, takasa hiyo majina, takasa hiyo majina. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Takasa hiyo majina. Takasa sasa. Takasa sasa. Kila mmoja atakasike, atakasike. Aliyeitanishwa na babu, ondoa hiyo misingi ya kale. Aliyeitanishwa na nyanya, na nyanya hakuwa mzuri, ondoa Baba hiyo misingi ya zamani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Misingi ya zamani iondolewe, iondolewe, iondolewe. Misingi ya zamani iondolewe, misingi ya zamani iondolewe. Ndio, ndio, ndio. Misingi ya zamani iondolewe, iondolewe. Bwana atakase hilo jina lako upate kufunguliwa. Bori tarabosaya ninge Yesu rebai, ninge Yesu radin. Uinuliwe Baba, utukuzwe Baba, watakasike Baba, watakase Baba, watakase Baba, watakase Baba, wapate kibali, kibali cha ndoa. Ndio hiyo kibali cha ndoa, kibali cha ndoa imesukiswa, imesukiswa. Waliyekataliwa, waliyekataliwa wapokee neema, neema, neema. Rabai, neema ya kubarika. Rabai, Baba Rabai, Baba Radin. Yes Lord, takasa njia zao, onekana kwa maisha yao, onekana Baba, onekana, onekana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye neema, mwenye kuinua, mwenye kufungua, mwenye kutenda ishara, mwenye kutenda miujiza. Ni wewe Baba, ni wewe Jehova, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Uwachasa Baba, bora iratin Baba rebai, odi hodi, odi hodi, odi hodi, odi hodi Baba, odi hodi. Roho ya Mungu iondolewe, roho isiyo ya Mungu iondolewe, iondolewe. Odi hodi, odi hodi, ribai, ribai Baba, ribai, odi hodi ribai, borai latin, odi hodi Baba, oh ribai, barai latin, odi hodi ribai, oh ribai, odi hodi latin. Roho isiyo ya Mungu iondolewe, iondolewe. Roho isiyo ya Mungu iondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho iondolewe, roho isiyo ya Mungu iondolewe. Roho Mtakatifu anatafuta nafasi, anatafuta nafasi, anatafuta nafasi. Rabai, Baba Rabai, Baba Rabai, Baba Rabai, Baba Rabai, Baba Radin, Baba Rabai, Baba Rabai. Oh haleluya. Barai, Baba Rabai, Baba Radin. Pokea, pokea nguvu mpya. He, Parai Ratin, pokea nguvu mpya, asema Bwana. Pokea, pokea nguvu mpya, pokea sasa nguvu mpya, asema Bwana. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Ndio, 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 pokea, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, nguvu za Roho, Roho Mtakatifu, nguvu za Roho, Roho Mtakatifu, nguvu za Roho, Roho Mtakatifu. Ndio, ndio Baba, ndio Rabi, ndio Baba, ndio Baba, ndio Ribai, ndio Ribai, ndio Baba, Rabi, ndio Baba, Ratin, ndio Baba, ndio Rabi, ndio Baba, ndio Rabi. Fanya kazi yako, fanya kazi yako. Ndio, ndio Gabrieli, ndio Gabrieli, ndio Gabrieli, ndio Baba, fanya kazi yako. Kilia namba ya Roho, fanya kazi yako. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye mamlaka, fanya kazi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bori tasaida, bori taragai, nenge Yesu radin.
Ndio, ndio, ndio. Ndio Baba. Ndio Rabi. Ndio Jehova. Gabriel ritai. Borai ratin. Gabriel control. Barata saida. Yes Baba. Hodi hodi. Ribai. Ribai Baba. Ribai. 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 Ribai Baba ribai. Yes. Ribai Baba. Ribai ratin. Ribai. Ribai ratin. Yes Lord. Ribai ratin. Tawara. Tawara. Yesu tawara. Yesu tawara. Kila kona sasa. Mwana wa Mungu Yesu Kristo. Tawara. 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 Waliofungwa na giza ya Shetani kwa kwaya Baba, hiyo giza iondolewe. Hiyo giza iondolewe. Hiyo giza ya Shetani kwa kwaya iondolewe. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Iondolewe. Iondolewe. Ienda kusimu. Ienda kusimu. Ienda kusimu. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Mungu mwenye heri, mwenye nguvu, awatawale, awatawale. Haleluya. Borai, Pabaradin. Yes. Yes. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Pabaribai. Yes Lord. Yes Lord. Pabaribai. Halalai. Ratin. Pabaribai. Pabaribai. Pabaradin. Yes Lord. Tawara. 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 Malaya Gabrieli. Tawara Gabrieli. Tawara. Tawara Gabrieli. Tawara. Tawara Yesu. Tawara. Tawara. Tawara Rabi. Yes. Borai Ratin. Borai Ratin. Baba Tawara. Baba Tawara. Ratin. Ratin. Baba Ratin. Yes Lord. Ratin. Namba ya roho. Ratin. Jerusalem. Namba ya roho. Namba ya roho. Namba ya roho. Ratin. Baba Ratin. Baba Ratin. Namba ya roho. Namba ya roho. Namba ya roho. Yes Ratin. Namba ya roho. Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, tamaraki Baba, tawara Baba, tawara Jehova. Onekana Mungu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu. Wainue tena, wainue tena, wainue tena. Mahali walikuwa hawezi, wainue tena, wainue tena, watakase tena, wape neema, wape neema, neema mpya, neema mpya. Hiyo magonjwa ya figo iondolewe, magonjwa hiyo iondolewe milele. Yesu tawale, wewe ni Mungu mwenye rehema, mwenye mamlaka, mwenye nguvu, wastahili Baba, wastahili Baba, wastahili. Usiwapite Baba, hiyo neema ni ukubwa Baba, uwakumbuka Baba, uwatakase Baba, uwainue tena, uwape neema na nguvu ya Kristo, kwa sababu yeye ni Mungu umejaa rehema na umejaa neema. Uinuliwe milele, uinuliwe milele, uingie kwa roho zao Baba, ukatawale, uingie ukatawale, uingie ukatawale, uingie ukatawale, uingie ukatawale, uingie ukatawale. Hodi hodi Rabi, uingie Baba ukatawale, uingie Kristo ukatawale, uingie Baba ukatawale. Yes, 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 yes. Uingie, uingie, ndio, uingie, uingie. Yesu ingia, ukatawale. Ingia Yesu, ingia Yesu, mwana wa Mungu, uingie ukatawale. Yes, yes, yes. Achilia sasa, achilia neema ya Roho ya vipawa mbali mbali katika jina la Yesu. Ratin, namba ya Roho, namba ya Roho, Roho Mtakatifu. Yes, Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Tawala sasa, tawala. Ratin, namba ya Roho, wafunguliwe, wapokee neema ya nuru, nuru ya mbinguni katika jina la Yesu. Kila vifungo, kila mashtaka ya Ibilisi ukaondoe milele. Tagaira gora kai nenge Yesu rebagantara bosaya Baba rigantaragai ratene Baba bori tarabosaya nenge Yesu rebai nenge Yesu radin bori tarabosaya nenge Yesu regai pokea la taragai nenge Yesu radin. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka. Stahili, unastahili, unastahili, unastahili. Takasa mikono yao, takasa miguu yao, achilia nguvu, achilia nguvu na moto wako mahali walifungwa Hiyo mikono Baba, wasipokee baraka. Achilia moto wa Roho kwa miguu, kwa mikono, ili wafunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watakase mwenyewe kutoka mbinguni Baba. Achilia neema, neema ya Yesu ndio hiyo, neema kwa mikono, neema ya Yesu, neema, neema, neema. Kwa hiyo mikono pokea neema, neema, neema. Hiyo mikono nimeitakasa iwe ya kubarikiwa kila mahali unaenda, kila mahali unaenda. Bwana akukumbuke. Oh, haleluya. Bori tasaida nenge Yesu rebai. Haleluya. Mungu mwenye heri, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Kila roho inainuka kinyume kupigana Baba na kazi yako, ishindwe hiyo roho, ishindwe hiyo roho. Kila roho inainuka kupigana na kazi yako, tunaondoa hiyo roho, shindwe katika jina la Yesu. Tunaondoa hiyo roho katika jina la Yesu. Tunaondoa hiyo roho, tunaondoa hiyo roho. Haleluya. Bore tasaida nenge Yesu rebai. Haleluya. Muombe Bwana, muombe chochote anataka kurudi, muombe chochote, mwambie Bwana akuachie baraka. Yakobo akasema sitakuacha mpaka unibariki. Mwambie Bwana akuachie baraka. Mwambie Bwana kabla hujaondoka, niachie baraka, niachie baraka. Mwambie Bwana niachie, mwambie Bwana niachie baraka, mwambie Bwana niachie baraka. Bore bai. Mwambie Bwana akuachie neema na baraka yake. Haleluya. Bori tasaida, waachie baraka Baba. Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, wewe ni mwaminifu, umejaa rehema, umejaa uweza Baba. Wakumbuke Baba, watakasa Baba, waachie baraka. Udhaifu wa Ibilisi, kifo na mauti na magonjwa ya Shetani, waondolee milele, waondolee milele. Watakasa Baba, wasike mkono, wasike mkono, wainue Baba, kwa sababu yeye ni Bwana. Waachilie neema na baraka maishani. Wastahili Baba, wastahili. Haleluya. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe ni mwema Baba, umetamalaki Baba, umetawala Baba, hakuna Mungu aliye kama wewe. Uinuliwe milele, utukuzwe milele. Wewe ni mwaminifu, achilia neema na baraka juu yao. Wabariki Baba, takasa katika jina la Yesu hiyo mikono yao Baba. Ondoa Baba kisirani kwa mikono yao. Achilia neema, achilia neema, achilia neema Baba, achilia neema Baba, achilia neema Baba, achilia neema, neema yako Baba kwa hiyo mikono Rabi Baba, achilia neema Baba, achilia neema katika jina la Yesu. Baba, achilia neema. Wewe ni mwaminifu. Wengine walilaaniwa kwa mikono Baba, wasisike chochote, lakini kwa sababu wewe ni mwema, watasika mali, watasika utajiri, watasika baraka katika jina la Yesu. Wataenda mbali, wataenda mbali, wataenda mbali katika jina la Yesu. Wataenda mbali sasa katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, Mungu mwenye rehema, uwainue Bwana, uwasike mkono mahali Baba wametoka. Mungu wa Israeli, kila mtu na achwe, wamekutana na wewe, wamekutana na wewe, umewainua. Wewe ni Mungu mwenye rehema na Mungu mwenye huruma. Uinuliwe milele, utukuzwe milele katika jina la Yesu. Hiyo mikono Baba, chochote lisika kibaya, uwasamee, uwasamee, uwasamee Baba, uwasamee Baba. Chochote hiyo mikono ilitenda kibaya, uwasamee Baba, na uwafungulie baraka. Watakasike, watakasike, watakasike katika jina la Yesu. Watakasike katika jina la Yesu. Watakasike hiyo mikono katika jina la Yesu. Watakasike Baba. Waliyesika mambo ya uganga, uwasamee, uwafungulie njia. Giza kwa hiyo mikono uondoe, uondoe, uondoe. Utakase hiyo mikono na uifungue iwe ya baraka. Pokea baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bori tarabosi karadora dai.
Ninge Yesu ribagantarabosaya. Uinuliwe, utukuzwe, upewe sifa milele. Wewe ni Mungu, unaondoa mateso, unaleta baraka. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Amen.